Mambo vipi, mambo vipi, uko salama? Hizi hapa ni updates za CMG. Mimi ni Rashid Mbegani, Mr Presenter, ndio ishaja yako ambaye na kusogezea kila kitu kwa leo. Kama nikupa taarifa njema tu kwamba usiku wa kuamkia leo pale mitaa ya Uingereza tuzo za MTV EMA zilifanikiwa kutoka. So leo ni update hizi aka recap ya washindi, nani amefanikiwa kushinda, nani amekosa, lakini pia nani ambaye alifanikiwa kupiga bonge moja la show. Karibu sana kwa ajili ya kupata updates na recap ya MTV EMA. Jiji la Manchester limefanikiwa kushuhudia utoaji wa tuzo za 30 za MTV EMA mitaa ya Uingereza Novemba 10. Ilikuwa ni siku ya Jumapili aka usiku wa kuamkia Jumatatu hii ya leo, ambapo Taylor Swift mrembo ambaye amefanikiwa kuongoza kuchukua tuzo 7, ndio ambazo kuna Best Artist, Best Video, Best Pop na Biggest Fans. Taylor Swift ndio aliweza kuongoza kuchukua tuzo nyingi zaidi kuliko wasanii wengine. Sasa wasanii wengine ambao walifanikiwa kuongoza kuchukua tuzo zaidi ya tatu, Ariana Grande, Billie Eilish, Charli XCX na Sabrina Carpenter. Hawa walifanikiwa kuchukua tuzo 5 au vipi? Lakini pia nomination ambazo waliweza kuchukua kupitia tuzo 4, Ayra Starr, Beyonce, Kendrick Lamar, Lisa na kwa mara ya kwanza Chappell Roan na Tyla. Bila kumsahau pia Kela na Tinashe, hawa walifanikiwa kuingia kwa mara ya kwanza kupitia nomination za MTV EMA. Sasa nikupe listi ambayo wasanii gani ambao walifanikiwa kuchukua tuzo zaidi, lakini pia wengine ambao hawakufanikiwa kabisa kushinda. Kupitia kipengele cha Best Song, Sabrina Carpenter alifanikiwa kuchukua na ngoma yake inaitwa Espresso, akimpiga chini Ariana Grande, Benson Boone, Beyonce, Billie Eilish na Chappell Roan. Bila kusahau pia kupitia kipengele cha Best Video aka video bora, Ariana Grande na Charli XCX, Eminem na Kendrick Lamar, bila kumsahau Lisa, hawa waliweza kupigwa chini na Taylor Swift na ngoma yake inaitwa Fortnight yuko na Post Malone. Sasa Best Artist aka msanii bora kwa mwaka 2024, Taylor Swift amefanikiwa kuchukua na kuwapiga chini kina Beyonce, Billie Eilish, Post Malone, Raya, Sabrina. Sawa, lakini pia Best Collab aka collab bora amefanikiwa kuchukua tuzo hii Lisa na ngoma yake inaitwa New Woman akiwa na Rosalia. Ameweza kuwapiga chini kina Charli, kina Future, Lady Gaga, Bruno Mars, au sio Peso Pluma, Anitta, Taylor Swift na ngoma yake inaitwa Fortnight yuko na Post Malone. Na msanii bora mpya kwa mwaka 2024 aka Best New, Ayra Starr akapigwa chini na Chappell na Lima Star na Teddy Swin na The Last na Tyla, ila ameweza kuchukua msanii Benson Boone ndio ameweza kuchukua msanii bora mpya kwa mwaka 2024. Bila kumsahau kipengele cha Best Pop, Ariana Grande yeye ameweza kuchukua hichi kipengele na ameweza kuwapiga chini kina Billie Eilish, Camila Cabello, Charli XCX, Dua Lipa, Sabrina Carpenter na Taylor Swift. Sasa Best Afrobeat, hichi ni kipengele ambacho watu wengi walikuwa wanataka kuona kwamba je, ni nani ambaye atafanikiwa kushinda, kwa sababu hapa Asake kutoka Nigeria, Ayra Starr kutoka Nigeria, Burna Boy Nigeria, Rema Nigeria, Tems Nigeria, lakini mrembo kutoka mitaa ya South Africa Tyla yeye ndo amefanikiwa kuchukua tuzo na kuwapiga chini hao washikaji wote watano kutoka mitaa Nigeria. Hebu mtazame hapa mrembo Tyla kutoka mitaa ya Afrika ya Kusini. Mrembo huyu kutoka mitaa ya Afrika ya Kusini alifanikiwa kupiga bonge moja la show. Tazama kidogo kile ambacho alifanikiwa kukichukua mrembo huyu na show yake kubwa kabisa. Kwa wale mashabiki wa muziki wa rock, Best Rock iliweza kuchukuliwa na Liam Gallagher, bila kuwasahau kipengele cha Best Latini. Wanangu wa muziki wa Latini ameweza kuchukua bwana Peso Pluma, kawapiga chini kina Anitta, Bad Bunny na Shakira. Lakini kwa wale ambao wamekuwa wakipenda sana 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 muziki wa hip hop, Eminem kafanikiwa kuchukua kipengele cha Best Hip Hop, kawapiga chini kina Kendrick Lamar, Megan Thee Stallion, Nicki Minaj na Travis Scott.
Kipengele cha Best R&B, huwezi kuamini bwana, Tyla ameweza kuchukua hichi kipengele, mrembo kutokea mitaa ya Afrika ya Kusini. Humu ndani aliweza kuwapiga chini kina SZA, Tinashe, Kehlani, Usher Raymond na Victoria Monet. Watu wengi hawakudhani au hawakutegemea kabisa kwamba mrembo Tyla angeweza kuchukua hichi kipengele, mrembo kutokea mitaa ya Afrika ya Kusini. Best Live, Taylor Swift kafanikiwa kuchukua, kawapiga chini kina Adele, kina Doja Cat, Raye, Travis Scott, Coldplay. Lakini pia kwenye kipengele ambacho wengi pia hawakutegemea ni kipengele cha Best Push, ambapo ndani kulikuwa kuna wasanii wengi: Ayra Starr, Chappell, Coco Jones, Flania, Josie Launen, lakini Maki, Shabo, Teddy, The Wing na Victoria Monet. Lakini pia mtu ambaye alifanikiwa kushinda ni Le Sserafim, ndo kafanikiwa kuchukua hichi kipengele. Kipengele cha Best Fans kachukua Lisa, lakini pia kipengele cha Best African Act ambacho pia watu wengi walikuwa wanasubiri, Diamond Platnumz amepigwa chini na Tyla. Mshikaji kutoka mitaa Tanzania ambao tulikuwa tunamtegemea labda angeweza kuchukua, Diamond Platnumz aliweza kupigwa chini na Tyla, mrembo kutoka mitaa ya Afrika Kusini. Lakini mundani pia yuko Asake, Ayra Starr, Gogo, Tito na washikaji wengine kama Yupe. Na kipengele cha Best Canadian Act, humu ndani kuna Nelly Furtado, kuna Shawn Mendes, kuna Tate MC Monetti na AC Plays. Bana, hizi ni updates tu za washindi ambao walifanikiwa kushinda kupitia tuzo kubwa za MTV EMA. Sasa kwa taarifa zaidi iliweza kucheki listi ya wasanii wako ambao umekuwa ukiwahitaji kuwapenda kuwatazama, basi nenda kupitia akaunti yao ya MTV EMA ili uweze kucheki listi nzima ya washindi wa mwaka huu 2024. Kwa leo updates za CMG zinaishia hapa. Mimi ni Rashidi Mbegani, Mr Presenter. Asante sana kwa kila mtu ambaye ametufuatilia kupitia akaunti yetu ya YouTube Chako Media Group. So usisahau kusubscribe, like, comment na kushare ili pia uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.